So umesikia US maboy imeanza kudo BBL. Unajua BBL? Yeah, BBL ni
BBL ni ile Black Lives whatever, ama inakuwa ni BLM.
Mm.
z
Hiyo ni BLM.
Ama BLM.
hiyo ni BLM.
Eh.
Na BBL ni nini?
BBL ni Brazilian butt lift.
Yeah.
So maboy wanaifanya jo,
Aha.
Mm.
maboy wanaenda kutengenezwa rasa.
Ai. Ai, kwa serious.
Yeah jo. So kuna raya zina accusiana jo.
Ah.
Unacheki Banman Kevo wasn't the first rapper to get a BBL, but I'ma shut up and mind my business. So you know kitu nashindwa jo, ka boy utakaa chini useme nataka kwenda ku adjust rasa yangu,
Rasa ya nini mazee? Boy, mbona unahitaji rasa?
sino nashindwa jo.
Ungesema hata kifua basi ningeelewa basi.
Yeah, kifua na understand.
Kana imejenga.
Eh, eh,
Yeah, zaidi
Ah, haga mazee.
eh,
ni itakuwa ni BCL, Brazilian chest lift.
Ai. Ye haga jo.
Haga jo.
Alafu
eh.
Na ndio nashindwa, like tumefika wapi hapa ile wasee wanaenda kuwekewa rasa.
Damn. Yeah, dunia imebadilika.
kuna madia mzee.
Yeah.
Yeah.
So I think hiyo sijui sawa naitengeneza, lazima ikuwe imetengenezwa kimasculine, yani inatolewa fat, ina yani ikue
Ndio ikuwe
Alafu kwaje sasa?
stiff.
aje sasa, cause sijaiona dem ana like msee juu ya haga,
Ndiko ana nini sasa? Ana like hata haga ya boy.
Yeah.
so unless unatengenezea msee, na kama unatengenezea msee,
Sino nashindwa.
Ni hivyo by the lazima anatengeneza mzee mwingine basi.
unatengenezea msee
Ai.
Hapo sijui hiyo ita happen aje.
'cause sijai.
Hii ifike Kenya zinaweza leta shida zaidi huko.
Yeah, saizi kwanza,
Ama already ina happen, huwezi jua.
saizi jo vile kuna nini jo, although Kenya inaweza itabidi msee anze kufanyia watu surgery ya rasa, na sinajua ni jua nini hizi school beatings zimekam zikakuwa too much, eh?
Oh, unaenda
Yeah.
So ukinyorosha tu uko safe.
kwa
'Cause kuna history ati three Nyabisia secondary school teachers were arrested for assaulting a student. The student undergoes surgery on his private parts. Walichapa mtoi mpaka akapoteza ni testicle moja.
Ai ai ai.
Ai, ai, ai.
Na blanda hiyo.
Maparents wa nini, what I feel wao feel aje lakini.
Lakini mbona uchape mtu hivyo hata kama ufanya makosa?
See, I think with the parents, I don't think kuna parent who'd let their nini hivo. Ni vile tu I think a lot of parents hupatianaga that small leeway.
Don't.
Ile hiyo like
Hiyo tu ndio mi kitu huambia watu, don't. Don't.
kuna hiyo whatever tu kidogo. But sasa lazima acha tubonge juu ya nini. Seko ulienda seko gani?
Mimi nilisoma Kisii.
Yeah, ikuitwa?
Cardinal Otunga.
Oh, ulikuwa Cardinal Otunga? Oh, ulisikia vile tulikuwa tuna enjoy hapa jo. Story tulipatiwa na msee.
Hiyo part nilirudia, mlikuwa mnasema nini? Najua nilikuwa nasikiza jana.
Yeah.
Mlikuwa mnasema nini? Nikasikia jina nikasema ai rada.
Yeah.
Ilikuwa nini?
So kuna best yangu fulani yani. Yeah. Shout out Mose. So kuna best yangu anaitwa Mose. Alitupatia hii story tukiwa kampo. Sasa alikuwa anasema like back in the days wakiwa seko, kuna vile watu walikuwa wanataka kubaki mavajo for long. So what used to happen is kuna boy moja ule ana guts, alikuwa anaenda anaambiwa enda ukatie demo na behalf, alafu mchote. So wana contribute, maybe kila mtu ata contribute ashu ashu, I don't know how much they used to contribute. So akisha contribute wanapata dem moja, alafu dem anakama na ana jiseti mbele yao. So kila mtu anapatiwa raba yake. So we ingia, chapa pumps zako, as many pumps as you can survive. Of course watu wengi hawezi survive.
Yeah.
So kuna ule ataingia chape pump moja, asha mwingine pump mbili, kuna ule hata kabla ingia atakuwa ashalipuka, kuna ile so tulikuwa ina happen givo Cardinal.
Tuvaje huko kwanza hapo.
So wewe kupataga hiyo?
Ai.
Ama
Ah, Musa kwa kuchapia story ya jaba, but possibility.
zi haiko si story ya jaba, cause vile alisema hivyo mse mwingine tena wagafan wa iko ni anaitwa Black Hibiscus. Black Hibiscus iko Thailand saizi.
Yeah.
Akasema it used to happen, but both of those guys are in their 40s. So maybe by the time ulifika kulikuwa kushabadilika.
Ah, sana ni kitambo. Yetu nakumbuka tu ilikuwa kukatiana.
Yeah.
Hii story ya kumangana sidhani ilikuwa inapenda kwa shule. Tulikuwa shy mbaya sana.
Yeah.
Yeah.
Ziko zio si Cardinal Otunga ni maboy, si ndio?
Yaani maboy peke yake.
Yes, ilikuwa nasema sawa mlikuwa mnabaika kienyeji kamoja alafu mnapanga line.
Chapa chapa kombi mbaya chain chain tu.
Yeah.
Hiyo labda mimi nilikuwa na the closest tulikuwa tunafanyanga. Ni ile tumefunga shule.
Yeah.
Tukaenda tao, ilikuwa ni Kisii town. Tunatafuta poko. Alafu wasa wana line up. Sikufanyaga hivyo.
Yeah.
Watu tuna line up tu hapo. Huyo poko tu anasa bora mumjenge.
Yeah.
Yeah.
So yuko mnamchota dongapi?
Chwani chwani tu.
O kila mtu ni chwani.
Tu chwani tu hapo unachuna kafe yako kako hapo.
Oh.
Unajua hapo muda ya mzazi. Tumefea extra hivi unacheki.
Yeah. So I think maybe the same time yao maybe pia ilikuwa the same. Maybe la mimi nili understand kivyangu, but ilikuwa hiyo watu wanachota wanapanga line.
Na ushajitolea ukaja.
Na mwambie watu mavienyeji ni serious jo. Yeah.
Vienyeji ni 'cause hiyo thing vile alikuwa anasema si haikuwa hata kuro. Alikuwa anasema time yao ilikuwa tu ka kienyeji kanapatiwa. So I think akipatiwa hizo mafinje.
I think vile ananichapia ndio inaweza make sense kwa vile kwa shule huko kwa school farm huko chini ilikuwa ni open, haikuwa na fence by the way.
Kitambo.
Kuna saa unaenda na meet na villagers huko kwa vile kitambo kulikuwa na river, sasa walikuwa wanaenda kuoga. Unajua kuna time maji inakosa shule. Na huko chini hata kuna time by the way tulianikwanga inside, unakuwa insider. Tulianikwa mazee tunaoga kwa river bana. So I think ilikuwa ni hiyo maybe meet na wale wa village wale vienyeji. Alafu unajua mna line up, so unamjenga pia.
Yeah.
The same scenario tu.
Yeah, mnapanga line hapo mnani. Alafu sasa mko mnachapwa?
Kunyorosha na tulikuwa tunanyorosha, si uongo.
Yeah.
Alikuwa ananyoroshwa. Si hata ma prefect walikuwa powerful bana. Hey.
Hiyo ndio kitu musikiaga juu ya machuo. Pia nyinyi mko mnachapwa na maprefect?
Si
Mazee yetu ile mazee.
I think ulisema ati
nilikwambia ile story ya ule msee alikuwa anaitwa Cobweb. Cobweb alikuwa hiyo chuo for 8 years. Hakuwa anamaliza, alikuwa ana repeat.
Alikuwa form 7, tulikuwa tunaita ma form 7.
Alikuwa form 7.
Yeah.
Mimi nilinyorosha by the way. Kuna msee fulani mjinga sana by the way, hata namuonanga online.
Yeah.
Au jamaa alinyorosha bana. Hata mimi huyo siwezi ongea naye.
Yeah.
Na alikuwa kipianga, najua alafu najua kama already uko tu na hiyo blazer, uko na power.
Oh, kona power. So ni raya ndogo ninakutandika.
Mazi
Yeah. Na sana kutandika na nini?
belt bana.
Bell.
Ama flower cable.
Yeah. So nakwambia come here.
Mazi akuchapa kama mtu hiyo.
Lakini nyinyi wazuri jo. Hakuna mtu alimuonaga like after chuo akamuona wo ingine ijuani.
Hakuna mali ona war by the way. Hiyo I think ilikuwa ni head boy. Alikuwa amezoea by the way. Sasa hiyo day time ya morning preps, locker yake ikachukuliwa, tukaenda tukanyorea by the way.
Yeah.
Tukajola vitabu zake. Najua ataangalia story by the way. But mimi sikufanya.
Ah, zi, kolifanya si happen statute of
Hivyo alafu akahepa
Iko nini?
limitations. Yeah.
akaenda teachers quarters, akaenda kwa hao ya depa akatulia huko. Hiyo siku hakuja wa class.
Yeah. So hii ilikojolewa after atandikwa ama hakutandikwa, walikojoa tu.
Sasa after alirudi sasa, si alika hiyo siku ako daro, si ndio? Jioni akaenda kwa house kudoze, si ndio? Hapo ndo alinyorosha sasa vizuri.
Oh.
Alionekana oh by the way.
Oh, okay.
Hizi war zilikuwa zina happen.
Ilikuwa zinatokea. Mi naye huyo msee huyo Cobweb hakuwahi kunichapa juu ya zile threat, nilikuwa na threat zingine hapo za ovyo ovyo.
Yeah.
Yeah.
But
Ni ule babangu ni polisi ama.
so mimi nilikuwa na cousin yangu mbigi chuo. Msee alikuwa boxer. Wase walikuwa wamemwogopa, like ni msee mpole but wase wamemwogopa. So watu wanajua wakiniguza ama waguze hao makazi wangu wengine wadogo, huyu boxer atawachapa.
Yeah.
Oh.
So huo Cobweb ile trick alitumia ni usiku kabisa, watu kama wamelala, wakakam kwa dom, wakatu collect wase kibao, kapelekwa kwa room yao, wakafunga mlango.
Yeah.
Maviboko. Mazee niko hapo na wase wabigi wanalia.
Sasa alikuwa ananyoroshwa mabuda.
Wase wanalia mazee, viboko zinakuwa prepared. Mimi nikaambia huyo Cobweb ni sawa, mtanichapa tu. Vile mnataka kunichapa mtanichapa. Lakini kesho asubuhi tutajua ni wangapi wataamka kwa hii shule na ni wangapi watakuwa na ni wangapi wataenda home.
Mdomo ilikuwa inakusaidia hapo.
Yeah.
Ni wangapi wataamka na ni wangapi wataenda home.
Yeah.
Msee hakuwa ana understand. So walikuwa wanataka Jo Nairobi.
Yeah.
Tu Jo Nairobi.
Akona kiburi huyo.
Wako na kiburi. So ile kwenye hiyo vishasha vishasha kupiga kelele hivi, I think wakina kuzo wakasikia kitu ina happen. Wakakam. Kuzo wangu wakakam wakauliza, nini inaendelea hapa?
Form.
Form ni gani? So hiyo ni past midnight.
Yeah.
Eti Jo Nairobi wanakuwaga na kiburi sana sijui. Kuzo akamshow, buda, wacha huyu tu mimi niende naye, ufanye kitu mtafanya nao wengine.
But nimenotice.
So mimi kuzo akanishika mkono tukaishia hivyo.
Yeah.
Nimenotice najua si najua chuo yetu ilikuwa tuseme huko ni ocha tu tuseme.
Ni ocha.
Wasi wa Nairobi walikuwa na survive sana by the way. Story ya
Yeah.
Maze, asi tulikuwa kaa 10 peke yake.
building. I think ni wasi walikuwa wanajitambua.
Yeah. Oh.
Wanajitambua. Hiyo kiburi wasi walikuwa
Hamko mnatandikwa sana?
Jo Nairobi walikuwa wanaitwa Joseng.
wanajitambua.
Sisi tulikuwa tunaitwa Joseng.
Yeah.
Tulikuwa tuna kiburi.
Yeah.
So after hapo sasa ndio si ndio niko kushow zile mavisanga zote zilikuwa zinatokelea chuo, wananiwekelea. Wase wanataka kustrike, wanaandika jina yangu kwa choo eti sijui notorious eti is planning a strike on Friday, sijui nini, vitu mob mob zikaanza kutokea.
Mse notorious sasa ni wewe.
At that time saa mi tayari nishaanza kushiba na hiyo chuo yani.
Yeah, yeah.
By sijui saa 5 hivi nimeuza mattress, nimeuza sijui kila kitu, nimeget do kiasi. Mi nilichukua ile Sunday vile wasee walikuwa na uruhusiwa kutoka chuo for like 1 hour mnarudi.
Yeah. Oh.
Hiyo time mi ndio nilitumia kupanda.
Ukaenda ukiendanga. Na huko hairudi.
Sikuwa irudi.
Oh.
Sikuwa irudi.
Yeah, but nini mi nimefind interesting 'cause hiyo yako nikuwa na understand hiyo Mbita, nikuwa na understand kulikuwa na
Ilikuwa Mbita?
Mi nilikuwa
ujinga kaa hiyo.
Ah, Mbita hayo.
Mbita.
Lakini hiyo ya mse Cardinal Otunga, 'cause Cardinal Otunga in my head sichukuagi kaa ni chuo ma students wanaweza kuwa kichapa students.
Ile ikaka military shule fiti, lakini huko ndani. Huko ndani, eh.
Ni noma. Mi unapata huyo
'Cause sisi walikuwa wanatupigisha tizi like ama captain.
Mi nani ndio alinipigishaga tizi. Anaitwa nani huyu Tom Ogweno. Huyo mse alikuwa anachezea Harambee Stars.
Yeah. Oh.
Huyo mse alikuwa ananichukia for no reason. Na hakuna kitu nimefanyia mtu.
Yeah.
Tizi nile nilikuwa mnafanyishwa mapi fulani. Najua yetu mazee ilikuwa utiaji.
Yeah, siku.
Na I'm sure 4.
Ma form 1 wanaambiwa tu tunacheza tu na unajua ile time tumeingia ma form 1. Hatuna maboxers, unajua tunavaa zile zilikuwa inaitwa samosa zile.
Yeah.
Naambia sasa tucheze netball hapo.
Yeah.
Tunacheza. Wazee ilikuwa ni bullying wazee. Uko na hizo samosa zenu zilikuwa zimeandikwa TMK, unakumbuka?
Yeah.
Ama ile Arsenal hizo.
Yeah.
Wanawacheki tu hapo. Wewe Arsenal kuja hapa. Wewe hujacheza vizuri, ilikuwa anacheza netball mazee huko.
Yeah. Hiyo ni saa ngapi?
I think huyu ni msee amekosa madeo.
Si ni usiku. Ile tumetoka preps, tukatoka preps kama 9:45.
Yeah.
Sasa around 10, najua maform 1 huwezi enda direct kwenda kulala. Unajua kuna noma mahali. Unajua tu kuna makosa umeshafanya.
Yeah.
Sasa wanawategea hadi 10:30. Form 1 umetoka kusoma. Ndio huko wazee unachezesha netball bana. Na wana nice mazee.
Mpaka saa ngapi sasa?
Sio 2 hours hivi.
Yeah, na sasa mnaichezea nje ama ndani ya dom?
Ya dom. Ya wanaangalia tu.
Hao ni
Wana watch tu.
Na wana nice tu eh.
wase walikuwa, hao ni mapava, I swear.
Yeah.
Huyu wa TMK unacheza, wewe unacheza vizuri, utaenda ulale mapema. Sasa inabidi ujikaze na bidii.
Yeah.
Hiyo netball. Unajikaza ucheze vizuri ulale mapema.
Na the more unacheza vizuri, the more extra time. Endeleeni.
Unaendelea na inacheki inachoma.
Oh, wow.
Ama kuimbia msee hadi alale, unacheki.
Yeah, niko nasikiaga hizo.
Hii ya kuimba mazee pia afadhali ya kucheza sasa. Hii ya kuimba nayo ilikuwa unaimba. Hiyo time nakumbuka Kiss 100, si nakumbuka ile list ya top 10 at 10. Sasa kuna ngoma moja hapo anakuambia kwa kale kaskana, umesikia ngoma hii? Sasa unasikia unaijua sawa fiti.
Kuja niimbie.
Niimbie. Unaimba tu, bai unajikaza unaimba. Hata unajua yenyewe umeimba fiti. Sasa anasema muimbie hadi alale.
Yeah. Yeah.
Sawa, so umemaliza filamu sasa amelala, afunga macho. Unajua sijalala kuja hapa.
Yeah.
Hey, inabidi urudie hiyo song bana. Hivi bullying.
Yeah. Lakini I hope si love song.
Ilikuwa love song msee. Si najua ile ma R&B zile za Kiss 100.
Yeah. Yeah, hiyo sio raya jo, lazima ikuwe like unafaa kujiangalia we ni LGBTQ buda jo.
Well, I don't maybe wengine alikuwa tu ma suspect maybe.
Yeah, 'cause hakuna vile unaweza niambia nikuimbie love song mpaka ulale.
Ati analala. Kuja hapa sijalala. So unapata asubuhi umeamka uko na usingizi.
Oh. Yeah.
Lakini sasa kitu ni notice na bullying pia. Bullying hiyo time haingeisha kwa vile hao watu wamekuwa bullied. Ndio wanaanza kuwa mabully, the next bullies. Inakuwa inherited.
Yeah. So ulibully ose time yako vile ilifika?
Mimi sikubulliwa sasa. Mimi najua nilikuwa naona ule form 4 anachunga ma form 1. Najua ma form 1 anakutolea form, unacheki.
Yeah.
Kashuge hivi unacheki. Time ya visiting, so unajua sasa si najua nishakuwa watu mkubwa. Mzazi ako mbali, home ni LD.
Yeah.
Sasa kitambo travel hivyo kama hiyo food stuff. Mimi afadhali tu hata nitumie do. Sasa unajua tu ule tu form 1 umewachunganga tu from bullying.
Yeah.
Ndo ana come through sasa.
Oh, yanakuachia.
Mimi nahisi kubully msee. Sikuwa ibully with them. Plus hata mwili yangu yenyewe ilikuwa ndogo pia.
Oh.
Nilikuwa kapianga sasa.
Na mimi nilikuwa mpienga hiyo chuo mpaka nilikuwa na feeling insecure yani.
Yeah. Oh.
But saa ile kiburi tu ile yani, inasaidia ile kuongea mob inasaidia kiasi.
Inasaidia.
Kuna zile za nimekubali kifo. Watu wakisikiaga hiyo.
Lakini sitakufa peke yangu.
Yeah.
Hiyo mdomo sasa ilikuwa inasaidia sana hapo hivyo.
Like, sitakufa peke yangu. Mimi nakwambia ile mpaka nikapewa ile threat niko nakwambia mwafu ile ya eti wewe utatembea kwa waya za simu, mimi nitatembea kwa waya za stima. Eti tusiwahi patana.
Yeah. Yeah, oh.
Juu huyo msee wase walikuwa wanaogopa chuo kuliko, yani walikuwa wanaogopa huyo msee. Hiyo chuo ilikuwa na wase wawili. Huyo Cobweb ambaye alikuwa ni deputy head boy, watu walikuwa wanamuogopa kabisa. Alafu sasa kabuli kamoja nikamseka Nairobi, which was very weird because huko mabuli wote walikuwa ni wase wa huko Ocha. Basi kulikuwa kuna huyu mmoja kutoka Nairobi. Sasa walikuwa wamemuogopa mbaya.
Yeah.
Mazee mimi nimereport chuo like 2 months after wasee washajua vile kunaenda. Mi ndio mniu hapo, nimeingia around lunchtime. Kifika hivi lunchtime nikutana na wasee wawili wa Nairobi wale tunaweza Relate na wao nini, nimekaa chini tunapiga nao story. Msee amekama ameweka plate yake chini ya mguu zangu na akaishia. So kumbe yule msee niko kwa cube yake sasa ameunderstand hiyo signal, what is happening.
Nienda wash up later.
Kumbe ni uenda uoshe plate. So msee nikamsee kengine kadogo, I swear nimesahau jina yake. Kachukua plate kakaenda tu kakaiosha vizuri. Napiga piga story, imefika time karibu ya kuingia class sasa, huyu msee akakam. Naona ananikamia hivi direct. Unajua vile unaweza tell tu msee amekuja tena, so
Yeah.
Eh.
kuna kitu. Ti plate yangu iko wapi? Kamshow plate, plate gani? Ti ile plate nimekuwekea hapo.
Yeah.
Ambia kama uliweka hapo si uichukue hapo.
Uchukue tu hapo.
Yeah.
Eti, hey, form one unajifanya na kiburi.
Eh.
Ashaanza kuweka sauti juu.
Ana shout sasa.
Hiyo chuo yani Mungu ndio witness yangu. Vile niliingia hapo sikuwa najua kama nimeingia chuo. Yani ilikuwa gani place inakaa nikaosha zile vitu huko Baghdad, zile manyumba zimechapwa na mabomu zikanini.
Eh.
Hakuna madirisha, hakuna, yani niingia hivi tu ilikuwa tu niingia hivi ni culture shock.
Ilikuwa ni survival by the way.
So sitaki kukua kwa hiyo chuo.
Yeah.
So niliambia tu boy, by the way, hii chuo vile unaona vile nimeletwa tu hapa leo, sipendi hii chuo.
Ulikataa tu hiyo since day one.
Siipendi. So ile reason yoyote naweza tafuta saizi ya kwenda home iko.
Iko.
Na wewe ni mmoja wa hiyo reason.
Eh, hapo ulijua kujitetea. Eh. Hapo ulijitetea. Ah, akasema huyu msee ananiingiza. Ai.
Kaambia buda sitaki kukaa kwa hii chuo. Yeah, so if it means bashing your head.
Na usikuwe reason nikitoka.
So hiyo ndio time nimetoka chuo ya ubabi. Kilami imepanda kiasi, ndio nimeanza kujiojua kilami. So naongea in English.
Eh.
If I have to bash your head to
Aye.
Yeah.
Alikuwa amezoea.
get out of this school, I'll do it.
I will.
I'll do it.
Chukua hii mchezo.
Msee, form one kana kiburi, sawa.
Najua alichicken out kifulani.
Wewe tembea kwa waya za simu, mimi nitatembea kwa waya za stima. Kauliza, what does that mean?
Hizo ni gani?
Eti msee anambia, eti anamaanisha tusipatane.
Tusipatane.
Si najua.
Patane, eh.
Hiyo ilikuwa Friday.
Eh.
Sato watu wachwa watoke nje ya shule kwenda kuzurura alafu mrudi. Tumeenda kuzurura, tukirudi, who do I see? Huyo msee anakam hivi na mimi nakam hivi.
Waya za steam.
Sa hiyo mazee unajua niko tayari nishajua hapa something is going to happen.
Hapo.
Niko na uoga kiasi.
Eh.
But vile tulipitana tu nikanotice pia yeye ako na uoga juu alinipita tu na hakuna kitu ili happen.
Mliogopana sasa hiyo. Kuna ile heshima fulani sana mlikuwa nayo pamoja.
After that nacheki na invite kwa basketball games nini nini.
Nyi mulienda secondary schools.
Nika join crew. Wow.
'Cause, like, sisi yetu at least hatukuwa na bullying. Alafu au manini walikuwa vile nilikuwa nasema walikuwa na powers za drill. So drill ilikuwaga ni tizi, lakini tizi pia ilikuwa naifanya mostly ilikuwaga either 10 ile na break time ama after 4 PM. Kunaitwa drill. Unapiga tizi pale.
Na ametulia tu hapo.
Press ups, machapa zile sa ukiwa fit, hiyo ni tizi, unajua. But sasa I think the more mtu ana get older, the more unfit mtu kuwa.
Yeah.
So of course hiyo nini ilikuwaga ni stress. But hiyo time tuko tunajua hata press ups kunapigaga tu hivi na nini.
Watu ufiki kwa nini?
'Cause ulikuwaga ukipatikana na mistake yoyote anywhere utaambiwa upige press ups. Na the fact that hiyo chuo yote ilikuwa tarmacked, so tulikuwa tumezoea kupiga press ups.
Oh shit.
So ninja ziko na chapa. So uko unapata yani wasi wameizoea mpaka msana ichapa. Unajua hii ni hard sana.
Kuna knuckles.
Eh.
Yeah. Hii not knuckles tu, but knuckles at this angle. So msana ameziweka pamoja, nikaa design ya ngumi ni mbwegs, yani Mbogi Genje, na anachapa press up, ta, ta, ta.
Muhimu.
Fu anaamka anaishia. Yeah, so hiyo that's one thing at least niko na like juu ya chuo.
Oh shit.
But hizi stories zenyu za kuchapwa.
Hata kuna ma prefect walikuwa wanaogopa na walimu.
Kwa nini?
Kwanza walimu wa teaching practice. Huwezi ambia captain, school captain shit.
Yeah.
Haki ya nani?
Oh, lakini hawezi kutandika.
Ocha ni mwaf, Ocha ilikuwa serious.
Yeah.
Ocha ilikuwa
Huko.
Oh.
different. Huyo cowboy alikuwa yani head boy, tulikuwa tunaweza kukaa chini na yeye tupige naye story.
Yeah, nyanyi.
Juu alikuwa best ya huyo kuzo wangu wa boxing. Huyo head boy pia nikaa alikuwa interested na boxing kiasi. So alikuwa anatry ku learn from my cousin. So alikuwa msem friendly. Huyo deputy, huyo msee watu walikuwa wamemuogopa.
Out. Watiaji wakosagi.
Wako sangi.
Alafu sasa unawapata hapo nje mazee.
Wamekaa wakatulia, mnashindwa.
Ametulia mazee, amsema humble down, unashinda msee ni ile kiburi yote bana.
Hey, 'cause mimi nakumbuka gao ama nini ama hii kuna moja ilikuwa kimtiaji. Kama tukupata naye kampo baadaye. Koga useless sana. Kwanza uliendaga kampo gani?
Nani? Mi nenda Masinde Muliro.
Wewe? Oh, Masinde Muliro.
Yeah.
Masinde Muliro iko wapi?
Inakuwa Kakamega.
Kakamega.
Si mahali kulikuwa na ile bench.
Oh. Yeah.
Isa ni Muliro Gardens, yeah.
The famous bench. Muliro Garden.
Oh, Muliro Gardens ndio ilikuwa na the famous bench.
Yeah.
Watu walikuwa wanaenda kuondoana. Oh, uko na study?
Nafanya engineering.
Oh, engineering. Gani?
Nafanya elec.
Elec.
Eh.
Oh, that's why so ukakam kuunda mpaka makomp na vitu kaa hizo.
Lakini sikumalizia bado.
Yeah.
Nitarudi later on siku moja, sikumalizia.
Ulifika mwaka gani?
Nilifika fourth.
Fourth.
Niko tu na mwaka moja kumalizia.
Kwani kumaliza?
Story tu mob mob tu. Story ya do pia nacheki.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay. But sasa unataka kumaliza kwa nini? 'Cause
Na hiyo nipo kwa na papers mazee pia, si unaelewa? Ah.
Yeah, alafu STEM kufungulia the world.
Ni kweli.
Yeah, like ushafikiria juu ya kuishia majuu amazi?
Funny thing mazee sijaifikiria mimi.
Yeah.
Sijaifikiria.
Ku STEM kufunguliaga majuu. Yeah, hiyo ndio one of the things. Hiyo inakuanga ni science, technology, engineering, mathematics ama?
Yeah.
Yeah, hizo kufunguliaga hii. Yeah, kwani hujafikiria jo? 'Cause mupenda sana kuharass nephew wangu. 'Cause nephew wangu tayari ashaget job, but bado nimekuwa nikimwambia like still if you want to live that perfect life, as 'cause ni msee wa computer science, namwambia enda majuu, especially kwanza jipata Silicon Valley. Now you're talking. 'Cause Silicon Valley number one ni haina enough black people, so kuna the whole inaitwa nini ile affirmative action, eh?
Yeah.
Affirmative action, yeah.
So if you're good at your thing unaweza fika mbali sana.
No, consider uko vizuri.
'Cause nichekera sijui head of Amazon something something aitwa Kamau. Wase wa Kenya wana spread.
Tumeanza kwa good export by then, nili notice.
So tunakuuliza saa unataka kumaliza juu ya nini? Ndi utafute job?
Najua mimi notice influence is not a real job mazee. Hii ni kitu wase wanafaa wajue. Siwezi kuwa tu influencer even during my 40s, unacheki.
Yeah.
Inabidi nifikirie tu kitu ingine. Na pia story ya biz. Mi nilikuwa na believing sio niko nafaa kuchapa hii biz forever.
Yeah.
Unacheki. Wacha ni try something else. As much as hii inanijenga saa hizi, but wacha ni try to something else.
Yeah.
Unacheki, yeah.
Oh. So saizi una repair.
Na repair tu hizo ma laptop, hizi stuff na repair electronics tu zote.
Yeah. Oh.
Ah, itabidi tuongee
Oh, okay.
Naziunda tu.
after hii.
Basically mimi ni fundi tu.
Yeah. So hata nini kitu kama, so nasema hata kitu kama MacBook hivi.
Si ni Mac ikispoil umwage maji, sijui umwage maji saizi tuone.
Yeah.
Ikispoil tu si nitaisort tu.
Yeah. Oh. Yeah, okay. Yeah, that's good. That's good. Oh, okay.
Oh, ah, wewe itabidi nikuone after hii show.
Yeah.
Unatafute tu hiyo utafanya tu busy.
Yeah, but nini mwonaga matime mnaonaga wengi wenyu lakini mmeharibu hiyo kazi 'cause so narepairga Apple products, especially phones
A phones nzi, though naweza unda lakini sipendi kuunda phone.
Oh. Yeah.
Yeah.
'Cause mi kuna msalini westigi jo, kuna time nilikuwa na ile iPhone nini, akaniambia sijui nafaa kuchange, aniambia ni IC ya touch kitu kaa hiyo.
7.
So tulichange screen haikuwork, change nini ya touch haikuwork, mpaka mi waga nimebelieve sitaki hiyo story yenyu. Okay, for computer,
Ama fundi wewe. Tutakuwa tumechoma hapa nje najua.
maybe, because computer ni bigi, but hizi vitu ndogo ndogo jo waga si trust nini, si wa trust.
Mimi yenye phone sipendangi kwa vile vile umesema tu hivyo.
Yeah.
Hizo visi ni mob ni noticing hizi vitu. Naweza unda lakini inakuwa tu na P mob sana.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi prefer tu hizi TV kani. Sawa, hii leta.
Yeah. Oh, okay. Oh, TV pia. But TV si pia inakuwaga screen ikiharibika, just buy a new one, ama?
Huwa na advise clients by the way.
Yeah, 'cause kunini itakuwa hard sana ku inaitwa
Itakuwa haina economical value kwa vile useme screen sema kama 55 inch.
yeah. Yeah.
Seme ya TCL.
Yeah.
Seme 55 unaweza pata na around 40. Na hii 55 inch maybe unaona kitu around 60. Si afadhali tuongeze tu hiyo 15 inches ununue TV nyingine mpya.
Yeah. Yeah, 'cause I think hiyo ni kitu moja ile watu wajuagi. Yeah. Alafu sasa nini? So ikikam to vitu kama TV, maybe uko interested in electronics ama zi? Au una repair tu?
Funny thing najua nimekuwa nikifanya job tangu nikiwa primo.
Yeah.
Nilianza kuunda tu ma radio nikiwa primo.
Oh.
Si ati ni kitu nilistudy kuunda.
Yeah. Yeah.
Nilianza nikiwa primo, unapata kuna msee anasema kale kaskara kuna tule tu radio tudogo tudogo. Ile mapalito.
Yeah.
Nasema ati kuna noma anaweza fix. Na anaangalia ndani nafanya 1 2 1 2. Alafu na kameamka. Alafu mali nilianza kupenda stuff. Kwa mtaani kulikuwa na fundi fulani alikuwa na electronics. Sasa hapo nilikuwa napenda kubangaiza na cheki. Naweza nakaa hapo hivyo niangalie vile anaunda kitu na akanotice nilikuwa interested. Sasa alikuwa tu kutoka chuo jioni with nakimbia tu huko.
Naangalia tu vile anaona hizo vitu. Sasa nikakuwa interested. Nikaenda high school, mimi nilikuwa fundi sasa kwa dormitory.
Yeah.
Naunda hata ya shule by the way, kuna time nilikuwa nachapa hizo home theater na fix.
Mm. Oh, okay.
Nikaenda kampo sasa.
Mm.
Kampo nilikuwa na fix kwa room yangu basically ilikuwa kama workshop tu.
Mm. Mm.
Tunaleta hizo ma desktop, ma laptops na zifix tu hivyo.
Mm.
Sasa ile wakati nimewachia hivyo shule kiasi, nikasema ai, siwezi kaa kaa hivyo, wacha nitafute tu shughuli.
Mm. Mm.
Kakam Nairobi. Kaka kwa kwangu kiasi kwa Rongai.
Mm.
Alafu kangu akanipatia job fulani ya cyber, nikawa kwa hiyo cyber.
Mm.
Kwa hiyo cyber nikaanza kujuana na wasee, kwa vile mimi si msee wa jiji.
Yeah.
Yeah. Sasa kujuana tu na wasee hivyo, wale maboys kama wachangamka hapo.
Mm.
Kuna boys mmoja akajitoa akasema anakuwa amefunguliwa biz ya movie tao.
Mm.
Acha atajitoa tu huku mtaani. Nikamwambia sawa, wewe kazana.
Mm.
So mimi niko na hii form ya cyber yenyewe inijengi kabisa. Nacheki.
Mm.
Najua uko relative.
Mm.
Ndio unapewa food, but najua pia kama mwanaume lazima tukuwe na pesa yako tu vizuri na freedom.
Yeah.
Hasa wakati nazunguka zunguka tu tao, kauliza yule best yangu ni aje by the way, ulisema shop yako inakuanga wapi? Akaniambia nakuwa tu hapo Imenti.
Mm.
Nikaenda nikamvisit. Nikamwambia ni aje?
Mm.
Nataka uchape hivi. Mimi niko fiti kuunda hizi stuff.
Mm. Mm.
Alafu saizi online naweza take advantage ya huge following kuna online, naambiwa say naundanga laptops unaweza zileta, shop yangu inakuwa huko.
Mm. Yeah.
Msa akasema haina noma, by the way ni a good idea.
Mm.
Tutachapa cut na yeye, si ndio? Si ni mwenye shop, mimi niko hapo.
Mm. Yeah.
Nikaanzanga hivyo.
Oh.
Sasa ilikuwa tu nilikuwa na toolbox yangu na bag.
Mm.
Sasa msee akikuja na meet na msee, naenda initially kwanza nilikuwa naendanga door to door na cheki.
Mm. Mm.
Naweza kama mtu kejani kundi staff yako kana naweza niko na kila kitu hapo.
Yeah.
Sasa ikakuwa hivyo, sasa client anakuja na vitu kwa shop.
Mm.
Nafunga tu bag yangu hapo. Huyu msee alikuwa na shop ya movie hapo.
Mm.
Naundia tu hizo stuff hapo. Najua saa ingine pia trust, najua huwezi kubali tu msee tu out of nowhere anakundia mashine, unacheki.
Mm. Yeah.
At least ajue physical location.
Yeah.
Nikaanza tu kuunda hivyo na yeye. Boys akaona yeye tunajenga na fiti.
Mm.
Boy anaitwa Kevo. Kevo wa asante mazee.
Mm. Mm.
Tukaanza tu hivyo, next akaniambia ni aje bro.
Mm.
Chukua hiki ya shop.
Yeah. Mm.
Wewe utakuwa unakuja asubuhi, tunatangulia tutafanya tu nini, alafu unajua vile tutajengana.
Yeah.
Akasema ah, good idea.
Mm.
Unajua ni stranger by the way.
Yeah.
Sasa hivyo hiyo time nilikuwa nakaa kwa, sasa nimetoka kwa relative nikakaa kwa sizo wangu anishikilie kidogo.
Mm. Mm.
Sasa with time nikasaka keja yangu.
Mm.
Hivyo after nimeanza kudownload hizi ma laptop, jijenga jenga hivyo sasa nikaanza kugrow tu pole pole.
Mm. Oh.
Nikamlesa ni focus na stuff tu hivyo.
Mm.
Apart from influencing, sasa nilikuwa nafanya pia kinijenga jenga hivyo.
Mm. Oh. So, lakini saa bado naidu, si bado naidu, that means kusikitu kuna nashindwa, kuna go back to shule inafaa kuwa to make yourself better at it, not just to get papers ama.
Yeah. Better at it pia.
Yeah.
Maana hiyo hapo nje saa, ukikaa hapo nje mazi hivyo tu, unaelewa?
Mm. Mm.
Msee anaweza kutolea form mahali akwambia ni aje.
Mm.
Nimecheki uko fit unaona stuff, ndio uko neno.
Mm.
But sasa nitakupatia hiyo job.
Yeah. Lakini saa pia nini, another way to market yourselves inafaa kuwa ile design wase wa States uduigi wase wa mandai jichiki vile wase wa mandai au shoot content around hiyo. So kaa hiyo yako inaweza kuwa like, this guy has brought this laptop, this is the problem, mna shoot the whole process of. Hujafikiria juu hiyo? 'Cause that hiyo itakuwa ni marketing.
Shida yangu ni moja. Shida yangu ni moja, nilibelievingi as in naweza tu jimarket bila hata kushoot hizo stuff. Nilinotice by then niko lazy hiyo part.
Yeah.
Kwa vile nilikuwa nishafanya kitambo, but nilinotice sasa hii following yangu inanipeanga favor sana.
Yeah.
Kwa vile hata saizi, siwezi ambia wasee watu walete laptop nini. Utapata tu msee ameenda online amenicall. Saizi.
Oh.
Hata saizi niko sure nikiangalia calls zinaweza kuwa ni kibao.
Wasana kutafuta.
Na cheki tu. Na wasee wananitafuta.
Yeah.
So hii nilifanya ikakuwa lazy. Kwa niliona TikTok na wasee wanafanya the same thing. Hata huwa na admire.
Yeah.
Kuna boy fulani nicheki TikTok, sikumbuki handle yake. Yeye hujimarket sana hiyo design, anafungua laptop hapo ukiwa tu na wasee hapo. Alafu ni local content tu, unacheki. Sasa mi ni hiyo following yangu nilifanya tu sasa hata siwezi rusha, but ningekuwa tu na chance nikianza.
Yeah.
Kwa hata juzi tu kuna msee alinichapia.
Yeah.
Akaniambia si ufanyange hivi. Najua kuna time msee anataka kujifanya kitu, maybe mako anataka kubadilisha keyboard, si ndio? Unaweza buy, uko na hizo tools. So sasa unaenda YouTube ana search.
Yeah.
Kama irushanga tu hivyo random tu. Wewe nilianza. Kwa nilirushanga tu moja ku nimeona ina make sense.
Yeah.
But sasa iko commercialized. Nataka tu ifanye tu for the sake narusha tu YouTube hivyo.
Yeah, but naelewa vile unasema hiyo nini nichiketa sulisema uliwatch ile Ilikuwa nani uliwatch Kibe na Jalas. Jalas akiambiwa, "See, this content creation, it's hard."
Ni ngumu bana.
Yeah. So na understand kwa nini utanini, but nilikuwa na try kusema kuzuia inaweza saidia ikicome to marketing, but kwa nasema wase wa KOT wamekama wakaku kutrust, eh?
Ile wazee sasa wamenijenga na wamenitrust by the way. Obvious kuna wengine wanaweza kukosana nayo, official inaeleweka. Lakini nimeonanga nategemea Twitter 100%, that's the point. So maybe kutoka referrals from Twitter, but my main source ya clients ni Twitter.
Oh, okay.
100% ni Twitter. See, not any other social media page. Kuna hiyo moja tu peke yake, Twitter tu peke yake.
So unasema pia unaunda pia TVs.
TV na fix pia.
Oh, okay. Hiyo ni nini?
Kitu maybe siwezi fix maybe ni hizi ma white goods fridge na nini na microwave. Kwa hizo mimi nazisaringi sababu hizi vitu za kunyoroshanga saa zingine.
Yeah, lakini microwave mi hata naweza suggest ya si microwave yako ikiharibika nunua tu mpya. Mi kuna microwave yangu ili letaga shida after many years, nikaamua kuipeleka kwa hiyo LG service center. Walincharge ni 5000, 5K. Haikulast.
Kienda ikiendanga.
Yeah, bado iliwork for a few months. Saizi iko tu kwa museum hapo. Ningechukua 5K niweke kando, alafu niongeze do ingine, ningeenda up nikipata kitu mzuri.
Nina kitu kingine mpya ingine.
Yeah. So I think pia kuna ile level wasa wanafaa kujua kuna vitu si worth repairing.
Yeah.
Yeah, si ndio?
Ni kweli by the way.
Yeah, kuna vitu
Unaangalia tu value for money. Ka blender. Ka blender mimi naambia tu msee, ndio nitakucharge hapa, chukua tu blender nyingine. Unacheki? Hapa sasa blender maybe amenunua blender 2500. Nifanyie hiyo kazi mwambie leta 1500. Na namwambia, ah, I make sense.
Yeah, afadhali ununue ingine.
Chukua tu ingine.
Alafu saa pia lazima tukuulize nini unafikiri nimekuwa nikiona sana bonga juu ya kushokiwa kwa wakitake showers. Unafeel nini imeweza kuwa ikihappen?
Electrocution mazee na hizi kutafuta mafundi vienyeji unacheki.
Si ndio?
Ule msee tu ametembea na screwdriver anasema yeye ni fundi. Bora tu kuna ile tape unafunga hizo mawaya.
Yeah.
Alafu hizi mashower pia unacheki. Hizi mashower head. Chukua tu kitu quality.
Yeah.
Kwa vitu zingine
But saa mtu utajuaje ni quality? Sio ndio swali.
kuna hizo mabrand zinakwanga
Lorenzetti.
kwanza tunajua inakwanga fiti. Though nimeona wase wanasema wa recommend saa hizi, I think wanachukua those copy versions ndio kwa maana unapata msee ananunua kitu kama ya 3500.
Yeah.
Chukua kitu kama ya 7500 na cheki kitu quality. Alafu itatu fundi msee anajua kazi yake. Mlipe penye analipa. Na ile kitu yenyewe maze kufa kwa shower unaelewa wazee.
Hey.
Sinaelewa ile cho.
Sina nashindwa jua.
Patikana umekufa ndeze bana.
Yeah. Alafu unajua kitu wageni nikatia ni ukichekiwa tukaa wawili watatu wamededi mpaka unaanza kujishuku. Mimi kuna time hufika kwale kwa shower nashindwa.
Unajua mtaani by the way mimi nimeavoidingi. Kwa nilikuwa naambia landlady yeye utaka alete fundi wake on the staff.
Yeah.
Mimi nimeangalia shower nasema siwezi tumia hii.
Yeah.
Wacha nifixe mwenyewe. Yeye anakataa. Nikamwambia tu nitakuwa nachapa na besheni mimi. Kwa ile mimi pia hiyo part ya shower huwa na sare. Na kuna trust issues by the way. Unajua kuna wale landlady sana wanatafuta fundi wao, unacheki.
Oh, na?
Msa anakuja anaunda kitu na bado we feel. Yeah.
Na kwa nini hukumwambia wewe mwenyewe ni electrician?
Nilimwambia, mwambie hii kazi naweza fanya. Wacha tu nifanye mimi mwenyewe vile nafanya najua. Lakini anakataa.
Oh, ana insist ule mwingine ndiye aitengeneze.
Na huyu msee akikuja naona kazi anafanya. Anasema acha tu, acha ikae tu.
Oh. Kuna kuwaga na hiyo. Alafu hii story pia nasikiaga ati ocha stima ya like watu wale travel. Kuna nasikia nikawa na advice wa kuna travel ocha kicharge vitu zako make sure unatumia inaitwa nini hizi vitu za anti surge. Kuna kuwaga na hiyo story ama ni theory tu ati ocha KPLC ni kaa hawaregulatigi stima vizuri kaa Nairobi?
Azi. Kwa mimi since nimetoka Ocha pia nimeangalia vitu kutoka Eldoret, Kisii. No difference, ni ile ile tu.
Yeah, hakuna ujinga ati huko vitu kitu yako kuharibika juu ya surge ni rahisi.
Azi. Saji inapeningi hata Nairobi yenyewe.
Yeah.
Yeah. Hii ni general. Hii network ni the same network yote ya stima ni the same. Yeah.
Oh, okay. So alafu nini, Masinde Muliro hiyo nini department ilikuwaje hiyo electronic engineering?
Electrical and electronics engineering.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwagaje?
Engineering si jokes kiplani pia. Hii is not a walk in the park.
Azimi kile nauliza ni apart from the theory part, eh? Because I know the theory part is hard kabisa, the practical part ilikuwagaje? How are they making sure mnapata that quality nini? 'Cause yako wewe umekuwa ukidui since you are a kid, so it's not about the school, but did you feel like kulikuwa na benefit chochote?
Yeah. Yeah. Kuna acha kuambia tu kweli. In short, engineering in Kenya by the way, Hapa hivi wasa uchezwanga by the si uongo.
Ni fraud, sindio?
Wasa uchezwa roho safi.
'Cause ni theory mostly.
Ni theory tu. Practical leta tu ama boy. Leta ama graduate. Najua kuna wasome graduate tunapata nawaambia tu unaweza fanya hichi, hakuna kitu anaweza fanya. But on paper hakufiti.
Yeah.
Mse haelewi chochote. Mwambie sasa kuja tuende kwa field hivi. Mse haelewi. Nika notice iko more theoretical. Compare na majuu, notice majuu iko more practical.
Yeah.
Yeah, something must be done by the.
Yeah, ukifikiria juu ya maplaces ka kina MIT, wow, hizo unajua ni zile places za kuwa umesoma huko, like your level of expertise ni a whole other level, unajua.
Yeah. But hii kitu ikafanya nikasema na hizi mapoli.
Yeah.
Hizi mapoli ziko way much better kuliko universities. Kwa ukipata msee kutoka poli tu ameivia vizuri huko. Amechapa deep tu hivi.
Yeah.
Au jamaa ako sawa.
Na pia unafeel nini juu ya kuna time hizo mauni zimekam zikakuwa mob, I think hii period yenyu, 'cause kitambo sisi, mi nikiwa chuo, universities zilikuwa gani? Kulikuwa na the four main ones, ilikuwa ni Kenya, Nairobi, KU, JKUAT, Moi, Egerton, hizo tano.
KU na Moi. Yeah. Na Egerton tano eh. Yeah.
But saa hizi nachi kuna Zetech, kuna Masinde, kuna Jaramogi, kuna sahizi ni kaa ngapi zimefika hata 30 ama?
Man, kila mahali. Tukiangalia alone seme Western region alone, niangalia university ziko tatu, si ndio? Kuna hiyo Masinde, kuna inaitwa Kibabii, alafu kuna ingine iko na some funny name tu.
Ile Kaimosi and Friends,
Kaimosi by the Kaimosi hiyo, Kaimosi.
hiyo pia si ni university ama?
Nimeshangaa ilikuwa university na nilikuwa najua ilikuwa college. Ilikuwa TTC I think. Sasa unachiki already ishakuwa university, si ndio? Sasa tukienda Kisumu kuna gani?
Jaramogi.
Kuna Jaramogi, kuna Maseno. Tena kuna gani?
Maseno pia ilikuwa hapo, tulikuwa tumeisahau, zilikuwa sita I think hiyo time.
Ah, Maseno ilikuja later on. Kole Maseno ilikuwa satellite ya Moi University.
Oh. Yeah. Oh, okay.
Hapa Nairobi ziko kaa zote, si ndio? Mi I think imeworsen quality education. Kwa hiyo time nakumbuka unasema ukimaliza kampo either niende KU, Nairobi na cheki, niende Moi.
Yeah.
Unajua? Sasa hizi tu unaenda kwa lingine funny course inafanywa huko, alafu nacheki vile wasa wana crash program, nacheki msee after 2 years ja asha graduate bado.
Yeah.
Huyu msee amelearn nini?
Alafu nakam kwa ground pata vitu ni tofauti.
Umepatana unashangaa, unaenda ma interview unashindwa form ni nini?
Yeah, oh, okay, siko na nini, siko nimeiangalia from hiyo nini. Hey, but hizo uni ni mob, 'cause nimesema si I think zilikuwa hizo naweza sema tano sita, so time ilikuwaga prestigious, saizi ni mob. Alafu ni gani ni public, ni gani saizi?
Uni
Yeah.
public si ni hizo za kitambo tu bado, si ndio?
Hizi mpya mpya mostly ni private, but Masinde Muliro
Ni public.
ni public, sindio? Oh, okay. Alafu pia kuna nilikuwa na watch, ilikuwa ni what, kuna watch nini fulani, buda fulani, I think ni gavana wa Nyeri, alikuwa nasema national schools zinafaa kustop kuwa national, zianze kuwa regional, so that students from the same region can get opportunities to learn there. Unafeel nini juu ya story?
Mimi naona ni utiaji. Wacha tu national zibaki vile zilikuwa inabaki tu. Sasa what benefit na benefit at student from the same region nasoma the same place? Sasa diversity itakuwaje?
'Cause I think alikuwa anasema mistake ya hii ingine ni ya ma time ma politicians wanapatiana hata kitu kaa CDF, ati politician atakama one hapa nikipatiana CDF kuna mastudent wangapi? Maybe kuna 200 students. Out of these 200 students, 150 are from outside, ama like kani constituency ataona like 180 are from outside my constituency, so why am I
Na ukiangalia hivyo naelewa hiyo constituency yake iko na students outside another constituency, si ndio?
Yeah.
Na wana benefit bado ama wa benefit. Ninajua the same thing tu.
Yeah.
Kwa vile mastudent wa place ingine wamekuja kwangu wame benefit, si ndio? Alafu hao wangu obvious wote watasoma place yangu, waende place ingine wata benefit huko. Ni the same thing tu hivyo. Yeah.
Yeah, okay. Yeah, kuna hiyo nini, yeah, alafu wacha saa pia tucheki stori zingine zile zimehappen kwa internet. So sijui kama ulisikia juu ya mse fulani, former Tesla worker Owen Diaz alikuwa awarded 137 million last year for dealing with racism on the job. The supervisor called him the N word 30 times. Alafu alikuwa awarded 137 million, but ikakuwa reduced to 15M. Akabaki amereject hiyo 15M, akago for a retrial, akaend up na 3.2.
Ai.
Shit.
Mbona alifahamu ulivyo?
Sina nashindwa.
Ama ni ulafi tu.
Yeah, I think ni ulafi. Yeah, 'cause 15M ni pesa mob, but si mnaweza understand kwa nini? 'Cause kama umepatiwa, mtu akikupatia 137 alafu ireduce to 15, najua you'll feel some type of way. You should just take it, but
Ambao uko na kiburi tu unaendelea.
man, so alienda pakipata 3.2.
Hiyo alifumble the bag bana, alikuwa ashaomoka bana.
Kiasi.
Yeah. But hiyo imenikumbusha story pia ni cheki nani unaitwa ni Micah Richards, huu former player wa Man City, alikuwa anasema ati vile alikuwa Man City, so alikuwa na need ku keep the English quarter.
Ni Man City ya. Yeah.
Ile time alianza ku Man City ilianza kugeuka to Man City, so wakakam wakamboost salo. I think walimboost salo akaanza ku earn around 50K. After ku earn 50K, ile time walikuwa na need kukeep hiyo English quarter, wakamoffer 100,000 per week. But akaona, "Ai, kuna sona lipwa domo, wacha nikatae." Vile alikataa, sio kamua kumuuza. I think wakamuuza tu, was it Aston Villa ma walimuuza tu team ikakuwa relegated, akaenda up na 25,000.
Na akaichukua tu ikabidi.
Yeah, inabidi. So life waga interest because yes, take the risk, but
But also look at how you're balancing it.
Njoo vile unaweza balance hiyo.
Yeah. Usikuwe greedy na usichezwe, usione ni kama unachezwa. So hiyo balance ndio maybe inaweza kuwa tricky. 'Cause mi 15 mil
Yeah, hiyo ni pesa mob
ni pesa inaweza badilisha nini.
Hey, basi. In dollars bana. Hata huko majuu utaishi vizuri.
So exactly.
Yeah.
So
Hiyo ni 1.8 billion Kenyan.
Already billionaire tu hivyo tu.
Yeah. But hasa unajua fikiriagi hiyo design ya Kenya.
Wote wangekuwa washakuja kuishi huko.
Yeah, wangekuwa naishi huku karibu wote. Alafu kuna hii story pia ati a Houston man who was just released after serving 7 years in prison for a fatal stabbing he did not commit was just arrested for fatally shooting a man during a minor road rage incident. Nachikiaje hii story jo?
Hii story ya bahati mbaya ama alifanya intentional narudi.
Alifanya nini? Kutakuwa na hiyo theory ati kushaenda jela watu wengi hushindwa kureadjust, so una miss, unaimiss tu.
Na society hapa nje.
You want your freedom, but you don't want your freedom.
So lazima commit crime. By the way, that's why nasemanga prison, sidhani kama inasaidianga ma prisoners, especially Kenya. Sidhani kama huwa ina rehab wase. Kwa vile ukiona wase wengi wamecommit hizi ma crime, unapata msee ameserve ka 7 years. Atokea hapo nje, maybe hata kiberiti, ana make sure tu arudi huko ndani, unacheki? Kwa vile hapa nje yenyewe ako lonely. Unapata mabeshte zako ali move on, wengine wamepass, wengine wameoa, unacheki, utaanzia wapi?
Yeah.
Sasa inabidi tu arudi huko ndani.
Yenyewe kuzuri.
Sasa probably msee alifanya hivyo intentionally, ndio arudi sasa vizuri.
Try kumagine uliingia jela before mobile phones.
Unatoka hapo nje unashangaa.
Umetokea huku juu unapata kuna kitu inaitwa internet. Kusiwa sio mtu ati kila mtu anajua juu ya internet. Niko sure kuna raya ziko Kamiti zile, 'cause ndio upate place ka Kamiti upate simu, unajua ni privilege. So tuseme ka uliingiaga jela siku za Moi 1999,
Nine, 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 yeah.
umeingia kuna si.
Sika ule msee kuchapa hiyo thread. Sema yenye prison freedom ni kitu ya maana. Anasema kuna msee since 1999 hajai kula mayai.
Yeah.
Alai. Wazee anasema tu anaweza nunua mayai moja na dhao.
Yeah.
Hey wazee.
Oh, nini jela kuna kama hii yenyewe?
Ati inapita na process tu. Sasa ati huyu jamaa hajai kula mayai.
Oh.
Anata invest hata kiuza hiyo mayai moja tu dhao atachukua tu. So una imagine tu ni mayai tu peke yake.
Yenyewe sasa waigizi hizi vitu jo.
Sasa ndio msee kutoka jela ana commit tu crime tena arudi. Kwa vile hapa nje una hope tu kuna.
Yeah, kwanza the digital world ni confusing mbaya. Alafu history ya the South African convicted rapist Thabo Bester, ulichukuaje hiyo story?
Huyu msee bana acha tu arudi ndani sasa serve life tu. Hayo msee hapana. Msee huyu ni mtu sick bana. Lakini how come bana sasa huyo demu wake aliassist hiyo story zote na anajua nini ina happen?
Hiyo ndo ndio nashindwa jo. Alafu ali involve familia yake. Umesikia ati mpaka buda dem anaenda jela?
Eh.
Yeah.
Kwani dem ni alifanyiwa ni mapenzi ama ni
Ndio nashindwa jo. Like yeah, nikadem nikasupu.
dem ako sawa by the way? Si dem anakaa ati hana options huyo dem.
Yeah.
Naona yule urembo wote anaenda jela hivyo.
I think mademu waga na ile ujinga ya true love, I love him with everything in my body, vile usemaga hivo.
But pia madem notice wanapenda ma bad boy. Sijui kwa nini. Hiyo theory nataka nijue siku moja.
But rapist ni bad boy kweli?
Ah.
Rapist ni rapist. Unajua mi onaga like rapist ni like the lowest form of crime
Ah, gangsters tu.
The filthiest.
Ile hata uneed, yeah, the filthiest, the
But the fact that tu msee ni rapist, yule dem yani hata kushtuka bara. Najua ni mtu anaweza mgeuzia tena mkilala.
Nashindwa. Yeah.
Ai.
Alafu kwanza akiona huu dem ati ame risk life yake yote juu yako, najua ni dem ajiheshimu, na kaa ajiheshimu utamuheshimu kwa nini? Unaona?
Msee ameua mtu, unaishi naye aje? Najua mimi naogopa. Si mtu anaweza kugeuzia mkiargue kidogo.
Yeah. Sasa kuambia niliua nani?
Na wewe ni nani sasa?
Nikageta we nao. Mi hata mapolitician washatandika watu risasi naogopa sana. Najua. Yeah.
Generally mimi hata nikiwa mahali, tuseme hata kwa bar, kuna makarao hapo na hang.
Yeah.
Mimi hujitoa.
Yeah.
Ah, mimi naogopa watu wasi. Na feeling tu. Najua wase emotional intelligence yao si ati naongea mbaya, but wengi yao iko chini sana.
Yeah.
Na najua msee ana feel tu akiona dunde atagan, anaweza do shit yote.
Yeah, na gun.
Najua wase wengi huwa wana get away na a lot of stuff. Sasa anaweza kasirika hapo. Maybe kuna uko na dem mrembo tu hapo na anadai hiyo. Wengi najua ni story ya madem. Unaona ashatoa risasi tu hivyo.
Yeah, Kolisikia ufala alirusha tear gas.
Sasa hey, nishike hiyo story. Alienda ile lodging, alisikia demu wake anakuliwa hapo, si ndio?
Yeah.
Akamwambia mimi nataka kuingia huku ndani. Ah, wakakataa. Ya alikuja na tear gas bana. Yako feti bana.
Yeah. Lakini inaonyesha hiyo ni kali juu msekaa huyo anajua dem yake hezi mcheza. Like, baby, fungua dirisha. No. Baby, is there a man in there? No.
No.
Yeah, watoka mbio. Hiyo kitu kuisurvive waga hard. Like survival mode.
Lakini madem kapitia. Sasa dem ana believing tu anaweza date karau. Mimi najua wase mimi nawaogopanga sana. Sijaipenda watu mimi. Ndio najua kuna wengine wazuri, but hawa jamaa si marafiki wa raia.
Kitu fani ni kuna mse mmoja, sijui kama ulikuwa unamjua. Kuna mse alikuwa pia, kuna time alikuwa KOT kabisa, kuna jitanga Willis, Bingi Willis.
Eh, Bingi Willis eh.
Si Bingi Willis nini moja mabebi mama yake ni karao.
Hala.
Yeah.
Alijipelekaje Willis? Bingi namjua. Ni yule msee wa Sheng, alikuwa na ile content ya Sheng.
Muulize jo moja. Yeah.
Eh.
Huo mse moja mabebi mama wake ni karao. Mpaka nilikuwa namuuliza Buda, ulivuaje karao?
Bingi aje sasa? Kwani namjua vile namjua.
Yeah. Si ndio nilikuwa namuuliza jo ulifanyaje karao akateremsha bendera?
Ah.
Karao alisema tu vunja sheria.
Si anamleta juu lazima.
'Cause alikuwa au go through drama zao, but umse unless alini enjoy naimbaga nini moja baby mama wake ni karao.
Lakini Bingi najua pia anakuwa na story za jaba. Mimi namjua.
Yeah.
Sasa maybe Bingi hiyo story inakaa uongo. Najua Bingi.
But I think alikuwa mpaka na nini, alikuwa mpaka na photos zake.
Ah, mimi najua Bingi.
Alinionyeshaga vitu mob mpaka nionyesha huo mjunior sasa sijui. But vile umesema.
Mwafu najua Bingi. Hii ni jaba alikuwa kuchafia. Bingi namjua.
Yeah.
Ah, huyu kijana namjua.
Yeah.
Sijui hata kwa nini alitoka hiyo mtaa.
Nini Twitter.
Eh, sijui kwa nini alitoka tu.
'Cause kuna time alikuwa nini? Alikuwa KOT mbaya.
Alikuwa ana sio kwanza nilikuwa naonanga na follow tu. Mtu akikuriti tunafurahi mbaya sana.
Yeah. Oh, I think ni alinini 'cause hiyo job yenyu pia inataka mtu asi give up. Nikali give up ama.
Maybe I give up. Unajua pia hizi story ya influencing, kuna ile time hizi mabrands zinaweza kufuck up. Acha nikwambie tu kweli.
Yeah. Yeah.
Kwanza hizi story za payment. Utafanya kazi yako safi, kila msee aone. Maybe hizi do umetegea kufanya kitu fulani, shughuli fulani, hii do haifiki. Na cheki. Excuse tu wasa wa finance, sijui alisahau kalamu, msee finance, sijui ameenda Dubai, oh, hakuna.
Yeah.
Na cheki hizo excuse. Unapata do ulikuwa ushaplania kufanya kitu.
Yeah.
Uko na do, you have money but you don't have money. Kidogo unaweza pata umeomba msee do, baby niaje, unaweza nipatia kachwani hivi, kuna shughuli nataka kufanya hivi 1 2, alafu nitakupatia next week, si ndio? Nafika next week unakuwa frustrated, cheki, unacheki. Unasema huwezi fanya hizi ufala forever, unacheki. Unaamua hata acha nitafute tu kazi nyingine. Influencing si real job by the way. Naweza ambiwa sio ukweli.
Najua.
Kwa nini unaona maboy wengi wakapoa na kujanga wale wamemaliza shule. Neema ni Otero. Mazee mimi nataka kuwa influencer. Msee ako sita, najua hapa nje ni kubaya. Nataka kuwa influencer bana. Mimi namshungi hii kitu ifanye for fun by the way.
Yeah.
Usifanye ni kama unasema maisha yako. Kwa utakuwa frustrated vibaya sana. It's not a real job. Ukipata upate, lakini there's nothing like nataka kuwa influencer.
Yeah. Yeah.
Hii kitu ati umeamka morning umesema mimi lazima nitakuwa influencer. Hapana.
Yeah, yeah.
Hapo utakuwa frustrated vibaya. Hapo utapata hata unakuwa very controversial by force online.
Wakitry kupush.
Unacheki, unapata unajaribu kutrigger wasee. Kwanza ni notice kitu iko Twitter sana. Kuna certain sect of Twitter, sijui nalidanganya watu hii.
Niambie tu uko na followers wengi, wewe ushakuwa influencer, ushaanza kununua mandai. Na hajui vile wase wengi hapa wanaishi a very fake lifestyle hapa.
Yeah. Yeah, watu.
Ati mimi nafanya hizi niko na shamba nimejenga. Sasa watu hiyo akiangalia hivyo, yeye amesema amemaliza kampo. Mimi lazima nikuwe controversial kama msee. Niandike vitu zile zinachomanga, nikipata followers wengi hivi. Sasa ma brands zinaanza kunikujia. Sasa what if hizi kuja utafanyaje?
Yeah, ni.
Sasa there's nothing like ati influencing job, no.
Yeah, 'cause kuna hiyo nini, 'cause hata ikikamtata hii kazi si ile tunafanya ndio mwambega watu like one of the people with the safest ninis ni mseka Kibe juu rely on corporates.
Yeah, no, yako free.
'Cause corporates unajua kuna wanaweza kupatia biz, alafu the same thing management ichange, msee mmoja kama akasema I don't like that person, I don't know how the way they do this and this and this, so let's na sahii ulikuwa umehama.
Freedom. Yeah, his content. Imagine umehama, umejua.
Yeah, umetoka Eastlando juu umeenda Kakileleshwa, inaitwanga the leafy suburbs.
Mazi, umewacha tu wase huko ghetto, ushatoka kwa block, si ndio?
Hey.
Una
Sasa inabidi urudi tena hiyo side.
na hizi brand hazikuwangi loyal na influencers. Najua pia wako busy.
So nitafuta the next hot thing.
Sasa Kibe I think ako na hiyo freedom fiti sana. Hakuna shit tunamshow.
Yeah.
Hakuna.
Msee waga na nini anakwaga na hizo zake. Yeah, alafu pia ilikuwa poa vile ulikuwa unasema ulimwatch, uliona vile ye na nani wanaitwa Jalango alietana juu, but when they had a chance they just watu tuache kuchukua vitu serious hivi.
But nililike by the way. Ambia wewe Kibe mazee, unakuwa rafiki yangu but mbona tunatukanana?
Yeah.
Tena wakasumbuana hapo na story ikaisha. Inahitaji kwangu hivyo, nothing personal.
Yeah, 'cause rappers wanaga hiyo.
Ai mazee, yao inakuwa personal.
Hii rappers take vitu personal yani. Mpaka alafu rap shida ni kuna walikam kubelieve wao ni magangster. Oh, hakuna kitu nazaambia.
Nikumbushe ile ya Octo na nani?
Yeah.
Na vile alimuendea.
Oh.
Hiyo story yani niliisha mbaya sana.
Ile Octo na Breeder. Kwanza wish na nikisema nitatafuta Breeder jo.
Mbona najua nilimention hiyo Octo na hiyo story online.
'Cause
Octo alitukana bana. Nilikuwa nachapa gig fulani. Sasa nilikuwa nataka tu hiyo traction. I think ilikuwa gig ya Hennessy. Yeah.
Yeah.
Tulikuwa na conversation na Breeder alikuwa huko. Nikamwambia nataka kuunda space muongee. Siku najua Octo alikuwa personal na hiyo story. But vile ali-explain ile day hapa nilielewa ile.
Yeah.
Jamaa alinitukana bana.
Yeah.
Na siku hata na ubaya, Octo alinitukana bana.
Ilikuwa kwani alikutolea gani?
Nimwambia ni aje nataka kuunda space, alafu muongee na Breeder, nataka kwa Breeder alikuwa already kwa online, si ndio?
Yes.
Ndio Twitter space alafu muongee shida ni nini, naona mnasumbuana.
Oh, Twitter space. Oh, yeah.
Sasa nikatag nani hivyo.
Octo.
Breeder kuongea, ya kuongea, ya alikuwa tu ready. Nika Octo. Jamaa alinitukana bana.
Yeah. We don't need to. Yeah, nakuwaga msema we don't need to.
Hey. Ni hivyo by the way. Nikanyamaza, nikasema haina haja nijihusishe vita nyeusi sana. Chapa tu shughuli zangu.
Yeah. But so nini tena mshai clash na nani tena online hapo Twitter?
Online wengi mazi.
Celeb
Celeb labda nani Rabbit. Rabbit kuna time tumesumbuana na yeye.
King Kaka jioni?
Na kuna time alifanyisha kazi nyingine ya OP by the way. Nikakuwa na beef na yeye.
Yeah.
Tulikuwa time anawaka nini ilikuwa inaitwaje hii brand ya nani yako saizi. Inaitwa haya sikumbuki.
Wasiremi Martin.
Ni Remy Martin, yeah.
Yeah, oh, okay.
Akanishapia nimchapie 20,000 retweets. Hayo 20,000 retweets ni tricky. Plus najua KOT ni maheta.
Yeah.
Wanaweza sema msisitaki achukue stuff.
Yeah.
Alafu anilipia tiko flight, sikuwa ipanda ndege back then by the way. Sasa nikasema ayo acha ni ndani ya ndege. Ni nice. Concert yake ilikuwa nini? LD. Alafu nikanotice ananifanyisha ufala, kunifanyisha kazi ya punda na cheki. Though aliletea Remy Martin but nilifeel alinibeba ufala, nikaa alinitumia vibaya, nilifeeling hivyo. Sasa nikaona tu
Alikupatia Remy Martin.
alinipatia Remy Martin but tika kupatia though sikufikisha retweets but niliona kuninitisha 20,000 retweets mazee.
Lakini akupatia Tiko.
Hata kama bana angeniambia tu hata nimpatia dhao tano, unacheki.
Yeah.
Sasa nikafeel kama alinifanyisha tu ufala, unacheki.
So retweets zilifika ngapi?
Alinitumia vibaya, nilifeel alinitumia vibaya.
Retweets zilifika ngapi?
I think ilikuwa 7500. Yeah.
Oh. But at least ulipata Kiremi Martin 'cause
Ah, zi hapana, sifanyangi kazi pombe bana. Sasa nikaa nililipa na pombe, unacheki. Sasa nikafeel kama msee amenitumia vibaya. Sasa after nikaanza kukatch, unacheki. Nikagundua kumbe pia yeye ako kazi, unacheki. Pia alikuwa anataka hiyo clout, unaelewa?
Yeah.
Sasa Though nilikuwa nako kwa beef na cheki. Sasa nilikuwa naona post zake, mimi lazima tena nimshambulie. Akiongea kitu mimi naingia huko all guns blazing tu, lazima nimwingilie mimi. Kuna ame keep his cool na history. Siku hizi simuonangi online sana by the way. Sijui
Yeah. Yeah, but yuko.
yuko.
Oh, okay.
Na kuna ile last time naona alikuwa msick by the way. But ako fit saizi ndio?
Yeah, yuko fiti. So hakuna kitu nini mwingine tena mshe clash. So kuzio sana ni Okto King Kaka.
Nani mwingine?
Kwa sasa unajua kwa masala basi wewe ni mtiaji, wako tu pale mse ni mtiaji mbaya.
Ah, mimi na yeye nilikuwa na speaking my mind. Siku hizi nimenyamaza by the way. Siku hizi mimi msee mwingine mzuri.
Yeah.
Kitambo nilikuwa mtiaji bana. Nilikuwa tu na make sure nimekasirisha mtu.
But nicheki majuzi kikam time ya makarao ulikuwa umejam.
By the way nilikuwa nimekaa na hiyo story. Story ya makarau mimi sijaipenda wase. Mimi sijaipenda watu.
Yeah, kwa nini? Washai kudo nini?
Hizo vitu naangalia tu anafanyanga wase. Hata mahali tunaendanga tu, mahali tu niko lazima tu karau asumbue watu unacheki. Ah, si hawafai kwa hasa hawafai kuhang out na raia tu. Ah, si. Unakumbuka ile incident ya wale ma brothers?
Yeah, ilikuwa the Kia whatever brothers, Kia something brothers.
Yeah, kia Njokoma.
Yeah, Kia Njakoma brothers.
Hebu ona incident ka hiyo. Niambie watu kama unaweza, alafu unaona ya juzi ya maandamano, though hiyo sikuwa sure, but kwenda maandamano mazee na live bullet, it makes sense.
Yeah. Hata si walimdedisha ule boy wa nini? Wa ni Chuka.
Ilikuwa kuna ile ya Maseno.
Embu.
Ule madha, ule karomadha alishoot msee kwa shingo.
Yeah, alishoot msee.
Sasa shindo aje sasa? Unaishi aje na watu hivyo bana?
Alafu kabla hiyo bloody dry msee akashutiwa ule msee wa bodaboda Embu majuzi. Kafanya mpaka ka close mabaro. Makara wa Kenya anakuwaga nao. Lakini unajua I think at some point mu blame sisi wenyewe. Juu ya politics huwa lao makarao kudedisha watu. So unapataga if the police are killing someone from the other political divide, uko like, ni sawa. Till we mwenyewe udedishwe. Unakumbuka apart from huu msee wa bodaboda, unakumbuka ule student leader alikufa, alikuwa wa Meru University.
I think ilikuwa Meru, yeah.
Unakumbuka student leader alikuwa ametokea like a few days before akisifu makarao vile wanadedisha.
Yeah. Yeah.
Hiyo time was makarao I think walikuwa wanadedisha wase Kisumu. Then yeah, ye mwenyewe akadedishwa.
Kuna vile aliongea mbaya. Akawekwa tu hivyo tu.
So huyo mwombe gatu siwai support police brutality.
Ah, usai support. Though kuna hii ya juzi ilikuwa controversial, though mimi for the first time by support Karau.
Me, gani?
Huyu msee alikuwa anaitwa Rashid. Ulikuwa unamjua?
Zi.
Huyu msee alikuwa wa Eastleigh, huyu msee.
Oh, Rashid Waisili namkumbuka.
Mi ule mtu hii.
Huyo aliangusha gole mtoi. Pap.
Kusema kweli niliona msee alikuwa na make sense kwa story zake nikiangalia yenyewe. Kazi zote ni ukweli. Huyu msee alikuwa anaangusha wasee genuine, unacheki?
Yeah.
Hapo ndo nilikuwa, though ni police brutality, but
Yeah. Ilifanya Eastleigh ilikuwa safe hiyo time. Kuna time Eastleigh ulikuwa unatembeaga na hata ukiona iPhone 16 ya the future unatembea tu na hakuna mtu anakuguza. But saizi nasikia ati Eastleigh imeanza kuwa dangerous.
Saizi imekuwa mbaya.
Na wase nisika walikuwa na demonstrate bana, msee akue free.
Yeah.
So ukiona wase wanakufightia, maanisha ulikuwa a good cop.
Mi the only thing muogopaga juu ya msee blatant hivo ni mkikosana na yeye, tuseme kusema msee ka huyo Rashid ako na daughters, eh? Uanze kukatia daughter wake. Unajua atakuangusha tu roho safi.
Na hata jali.
Hapo sasa ndio huwaga shida iko.
Shida wao wanakuanga vulnerable, unacheki?
Yeah.
Na sio wanaweza crack it anytime.
Yeah, za Kampala yuko like, you looking at my daughter, pap, pap, pap. Alafu unaekewa katoi gun hapo. We exchange unacheki tu ni katoi gun ka plastic. Amenyang'anya mtoi wake akakuwekea hapo.
Lakini mbona wanakuanga hivyo lakini? Amedanganya tu, anasema ati ali suspect ako na gun, si ndio?
Kuna kuwaga na hiyo, sio usemaga nini, ukisha test your blood, ukisha dedishana once, lazima utataka tu kudedishana.
They now going back.
Because
Same kama simba ikianza kula binadamu, si unajua hii kitu huwa inadedishwa. Sijui kama unajuanga hivyo. Kwa vile itaanza kula binadamu tu.
ikitu test. Kisha tu test, because I think ile ndio hata nashindwa vile kitambo watu walikuwa wanabariwa, kunapelekwa tu kwa forest. Hapo sasa ndio walikuwa wanatuletea shida.
Sana.
Kuna hizo ma tribes.
Unawashwa huko. Fisi inakushambulia tu.
Yeah, so ya fisi ikiona kama ile imekufa na imeanza kuoza ina taste vizuri hivi. Hii ingine. Hapo unajua skin yetu ni soft compared to ni kabla irarue skin ya kiantelope ime struggle.
Hii fresh.
Hii yetu jo ni caviar, yani ni soft meat.
Sasa inajua ni rahisi. Ni laini.
Yeah, ai, niko sure ziko zinaninigi sana. Yeah. So Buda tumeshukuru sana. Vile umetokea hivi, endelea kuwakilisha, endelea kufightia nini, mufurahiaga the justice side.
Aha.
Vile nyu fanyaga sana kuwa accountable. Because yeah, that's one thing ile na respect KOT.
Ah.
KOT fanyaga sana kuwa accountable.
Everyone are coming through us.
Hata employers, kuna ule dem ulitandikaga, ulikuwa involved kwa udem?
Ngani?
Udem alikuwa rude kwa employees, wambia like, "I'll dismiss you without a second thought."
Ile ilikuwa ni CCI hiyo.
Ilikuwa CCI. Yeah.
Nasikia alirudishwa by the way.
Yeah. But lakini hiyo kumtandika, wewe ulikuwa involved hiyo kumtandika, wasali mtandika siku moja hapo.
Bado tarudi tena. Pepeta ya vibaya sana.
Yeah, I mean nilibambika sana. Hawezi kuwa unathreatenaje watu hivyo ati "I can dismiss you without a
Yeah.
Mazee na through WhatsApp mazee.
second thought."
Yaani design nyingine ya madharau bana.
Yeah. Alafu ni wale my employee ameenda mpaka akaanza kufeel ka employer. Yeah. So just zile za like
Ashakuwa boss. Maybe boss wake anamlike. Of which in most cases inakuanga hivyo. Mpata boss anakukatia. Sasa unakuwa na hiyo kiburi mazee kwa majunior wengine bana.
Ni hao mademu waga ni hatari na wanakuwaga wengi like everywhere wako.
Hey. Hii behavior inakuwa mbaya lakini hii ni bad manners. Acha kututania kama hapo nje mazee wasijengana. Usitreat msee stranger tu sijui kama nini na nini. Yeah.
So hiyo mi nilibambikaga sana. Of course hii ya majuzi ya Cherargei hiyo kum bring back to earth hubambikaga sana ile time wasona nini ona. Alafu hata nini, I think hata KOT pia ndio alifanyaga NTV ka NTV pia ilikama ikaamka
Mm.
Umeona sasa inafanya kazi inafanya?
kukile time kunasemekana.
Ndio wako fiti saizi.
Yeah, kile time atule karao anasema ati karao limededishwa na kile kisling. Washaenda wakapiga mainvestigation, wapata karao kudedishwa na sling, aliraniwa over na nini ya makarao.
Na hii story nilishuku how come ati umejua unajua kwa vile aliona hiyo photo online nacheki.
Yeah, it's okay.
Lakini kitu inaweza kukua mazee ulisheki.
Yeah, wajaka pia waga na za ovyo.
Mbona unapenda mawe by the way?
Hiyo ni sijuagi.
Why? Kwa vile hata story ya Luanda Magere na kwa story ya mawe.
Yeah. Wajaka ni watu wa mawe. Si nilikuwa naambia si like mi nikiwa mtoi, the first time nikienda ocha, nakumbukaga tukuwa tunaendaga hiyo kunini itwa hizo kunini kulisha ng'ombe. So nakumbukaga juu kuna kuzo yangu fulani alikuwaga tu anaacha tu inaenda mbali, afu anachukua rujri. Rrr, anatandika kambuzi ama ka kondoo, inakuwa confused. Sasa ndi anaenda anaichukua na hii.
Kwanza ipale kwa kichwa.
Yeah. Like walikuwa na sana jua na mawe.
Na iko perfect.
Wako perfect sana na hiyo.
Hiyo mawe mazee, ka hiyo tulicheki hiyo hii ni japo na risasi. Hiyo stuff imagine land kwa kifua bana.
Yeah, ile ni serious.
Ai, inakuwa tu chini. Unashindwa kupumua kwanza.
Yeah.
Ai, ila hapana.
'Cause hata ile time kulikuwa na clashes za wajaka na wakale. So hiyo place wase wajaka wengi walisurvive juu ya mawe.
Mm.
'Cause unajua wakale walikuwa wameamiwa na nani? Walikuwa wameamiwa na wanaitwa
Mshale.
Mshale.
Mm.
si mshale na guns.
Gun. Mm.
Yeah, but sasa juu place kaa hizo zilikuwaga ukitoka huko chini lazima upande juu hivi.
Mm.
So unajua msee iko juu anakuwaga na advantage ya anaweza kuona easily kushinda wewe
Yeah, mseko chini
Yeah.
ukimwangalia.
Mm.
Yeah, so ilikuwaga ni hizo. Tunajua sana sikia kufu, fu, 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 mpaka msee akiona gun inabidi nini arudi kidogo, retreat.
Mm. A retreat. Mm.
So usiku ndio saa alikuwa anaweza kuattack vizuri wakale, but during the day ilikuwaga ni tricky. Yeah. So kutakuwaga na hizo jo watu wa
Lakini mawe jo, vita ya mawe mimi naogopa hiyo kitu.
yeah. Na kwani uko unasema, uko unasema ni cheki ukitweet hapo identify kama mjaka, una identify kama Mkisii, mother ni Mkisii.
Ah, nilikuwa nachocha wasee.
Yeah.
Wote ni Wakisii tu.
Wote ni Wakisii.
Nilikuwa nasikia tu reaction wasee wanakuja hapo.
Oh. Yeah.
Najua nilikuwa nimeongelea story ya jana, nilikuwa nimeongelea story ya iPhone 14.
Yeah.
Nikasema nimesanywa simu but ni 1 hour nitanunua simu nyingine. This time round nachukua iPhone 14.
Yeah.
Nilikuwa tu nataka kutrigger. Najua saa nyingine nafanya hizo matweets kama social experiment.
Yeah.
Ndio yule msee ataweza react. Mimi hata sijapoteza simu.
Yeah.
Nadanganya tu, nadanganya tu, naji upgrade nasema nimeshanunua. So unaona msee anakuja na jam.
Yeah, naonaga.
Sa iPhone kitu ya kukasirika nashinda, msee hata sina iPhone bana, wewe una jam. Check. Sasa after hiyo nikakuja nikaka story ya identify as Kisii as much as my dad is Luo, ilikuwa ni uongo. Sasa nilikuwa nikipata exact response nilikuwa nategea. Kusema no wonder ukinunua iPhone 14 unatusumbua hapa. Sina vile wajako kwa.
Yeah. Yeah.
Sasa nilikuwa tu kupima tu asi.
Yeah.
Na exact person alikuwa amejam kwa post ya kwanza, alikuja aka reply hapo.
Okay.
No wonder unajifanya umebuy iPhone.
Lakini pia mi pia mkula moto na vile ulikuwa umekula moto na rabbit. Yeah, na kinkaka. Unajua kuna pata tu kuna mzee ulikuwa umemkatia mbaya. Alafu pia I think vile kuna time wo comment on politics. Politics fanyaga Wakenya wanakuwa emotional sana.
By the way, hey, mi notice.
Yeah.
Mimi hata kuna ingine nilimute. Kwa linatoa tu maoni yangu, si uongo. Unajua ni right yangu. Just because unaona mimi ni influencer ati niko na brand mahali, pia lazima acha niongee kuhusu politics. Kila mtu lazima utakuwa involved in politics in one way or another.
Yeah.
Nacheki.
Because politics ni important.
Unapata leo nimeongea maybe kuhusu Rao in a good way, sawa. Unapata msee mwingine mazee maybe support the other team. Jamaa inakuja inanitusi hapa. Najua wewe kama influencer hufai kuongea vitu kama hivi. Na nimeongea tu, nimetoa maoni yangu, si ndio? The following day Naongea the opposite niliongea jana. Of which ilikuwa na make sense. Sasa unapata mse from another team, kama wewe tuambie msimamo wako ni gani, kama mazee, hizi vitu ni siasa na tusiweke tu kwa roho.
Yeah. Hawezi kuwa
But kwa tu careful pia. Hey, mtaa mazee.
yeah, inakuwaga tricky.
Politics wanafanya sana feel watu wengi. Watu yani iko very childish wakati na emotions mob.
Acha tuone vile kataenda, lakini mtu nimeona pia anajua kudeal na nyinyi jo ni Ndi. Ndi umenotice?
Ule anajali, ule sasa ni chokora Twitter sasa, like chokora Twitter ule ako very sarcastic na factual.
Yeah. Yeah.
Anakuambia ukweli by the way hutaki kusikia.
Yeah. Like nimekuwa nikicheki saizi naambia wasee ni kubaya utadu.
Kuna yule aliuliza mbona gava haina do, akasema tunalipa NCBA saizi.
Yeah. Yeah.
Wasa walikula moto. Na alikuwa na make sense. Anasema ukweli.
Yeah. Yeah, maloans mob ziko za NCBA.
Yeah, sasa tunalipa NCBA.
Yenyewe. Nani jo anaitwa nani jo? Uhuru. Uhuru pia aliharibu.
Hey, unani hata recover after one year hivi ama tumpatie kama miaka ngapi?
Yeah, Uhuru. Nani? Ruto.
Yeah.
Ruto sijui. Because Ruto one minute mimi nanikalia anajua kila anadu, the next minute nasikia wife wake akispeak in tongues nashindwa.
Manze una kwanza hizo stories za church, hizo vitu nikatia sana.
Yeah.
Thanksgiving kila mahali tu.
Cause So kuna hizo unajua mi wife, cause msemaga jo wife anikuja naeza baraka shanta kapiga nijo nachukua simu je Mathari Hospital. Kichwa imeanza kuharibika.
But nashukuru kama anakuwa amemcontrol pia kiplani. Nashukuru hao wili wanakuwa wamecontroliwa na maana watu ama ifa wako na say by the way.
Yeah.
Na hapo no blunder iko pia.
Yeah. But na feel pia lakini washajua hiyo that religious card works. So utapata saizi kuna place wako unajua anaongea, yeye anaongea directly na Mungu. Ulisikia ile baraka shanta nini hapo ndio Mungu sasa.
Si unajua hapo ndo kura alipata. Alitumia ujanja hapo, hapo ndo kura ilikuwa.
Yeah. So wacha tungoje tuone. Mi sijui. I really hope he's successful. The only thing staki arudishe ni vile anasema I'll make the dollar 115. Achana na dollar. Some of us are paid in dollars.
Alafu kwa
Wacha dollar ibaki pale iko. Ng'ang'ana na shilingi.
Oh, nyinyi mko tu sana dola, si ndio?
Yeah, si tuko sawa na dola. Mi dola ikifika 170 mi niko as long as hizi vitu zingine haziendi at the same rate.
Oh, mwenyewe nimeelewa. Hey. Aje mko tu sawa.
Yeah, na,
Na hiyo kuna msee alisema hivyo, acha ifike tu 200. Msee fulani unaona online writing akaniambia acha ifike hata 200.
yeah,
Yako sawa.
Yeah, kina
Lakini one or another way mtaifeel. Kwa ile stuff nanunua hapa.
Yeah, zitakuwa nini?
Bado yuko affected.
Lakini unajua vile mimi naiangalia ni hivi, eh? Kama niko nafaa kununua gari ya, 'cause vitu kaa gari, vitu mob zetu tuna import in dollars, si ndio?
Yeah.
So kama niko nafaa kununua hii gari $5,000, I'll still buy it at $5,000. The only thing ni hii $5,000 itakuwa ni 800K. Yeah?
Oh.
So that's why nataka dola ikuwe tu. So kitu nitaaffectiwa ni hapa.
Yeah,
But hapa ukipata hauko na landlord overexcited, uko sawa.
yeah.
But because my landlord excited saizi wako like, you look at the dollar, when you entered here the dollar was 100, right now it's 130.
Exactly. Sana ongeza.
Hapo ndio inakaa inakuwa tricky jo. Yeah. So Buda vile nimesema asante sana. Imekuwa ni 168, eh?
168.
68.
Yeah, so kama kawaida tukiambia say like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Fuateni umse Twitter. Twitter your handle wagani?
Osama_Otero.
Yeah. Mfuateni, si wakati tunamfuata tunacheki vitu anadu hapo. Alafu pia usikuwe ni mtu emotional, najua kuzaa say Twitter hakunaga emotions jo. Wanakuwaga ni kaa sisi kiasi kiasi. That's why hata mko hapa. Cause mnakuwaga na hiyo attitude ya iko nini.
Yeah, exactly.
Sema opinion, si lazima tu agree on everything, cause pia nimechekiwa sema wamekaa wakakuwa sensitive yani. Kila mtu anataka mu agree on everything, si ndio?
Oh yeah.
Yeah, tukimalizia 168 tukisema iko nini.
Eko nene.
Hey, konene.